Kwenye nickname zako, mzee wa farasi, mzee wa kijiko,
Mzee wa tingatinga, mzee wa ngamia.
mzee wa tingatinga, mzee wa pamba, mzee wa ngamia. Ipi ilianza mwanzo? Tutaka walau tuanze nayo moja kwanza.
Ya kwanza kabisa nilianza nayo ile mzee wa farasi.
Mzee wa farasi.
Kwa hiyo ile ya mfalme ile tuliiacha kwa sababu ilikuwa haina watu wengi sana. Lakini hii ya mzee wa farasi ilivyoniangusha sasa, alivyoniangusha ile farasi ndio ikapiki zaidi. Ndio maana nikakwambia kwamba
Hivi siku ile farasi alizingua yule.
hakuzingua farasi. Aliyezingua ni yule mwenye farasi. Kwa sababu wakati tunazindua ile album, farasi yuko nje pale. Farasi akirelax inabidi atolewe ile belt yake ambayo kama kiti kile, atolewe kwa pembeni awe amerelax. Sasa baadaye sasa ambao wanapokuita sasa walivyoniita, bana wewe tayari uko tayari. Yule jamaa alichofanya kile kiti hakukifunga, alikipachika tu pap. Mimi nikapanda pale.
Ah.
Akasahau kufunga kule, kumfunga yule farasi. Kwa hiyo kuna jamaa akafurahishwa na kile kitendo cha mimi kuingia na farasi.
Okay.
Farasi unajua jinsi alivyo, yuko sensitive sana macho yake, kama jicho moja linaangalia mbele, moja linaangalia nyuma. Alimuona yule jamaa akawa anataka kupita uvunguni yule mshikaji kwa furaha ile.
Ah.
Sasa wakati ninaingia pale na nimeshika mic na nafurahia jinsi gani watu walivyojaa na ule ukaribisho ambao nimeupata pale.
Yeah.
Niko hivi. Yule jamaa si akataka kupita uvunguni. Basi yule farasi akafanya pap, akabana miguu afu akafanya pap, kile kiti kikatelezwa. Kwa hiyo ukiangalia hata kuna picha, unaangalia unakuta kuna picha kile kiti kiko chini, mimi niko juu.
Ah.
Kwa hiyo kwanza siku hiyo mzee farasi kamdondosha mzee wa farasi, mzee wa farasi, mzee wa farasi.
Kwa pale maadui zako wakafurahia sana.
Sana. Sasa kile kitendo ndio kikazidi kuboost kumbe, kwani wakati wamefurahia wanacheka kile kitu, kwa hiyo kikazidi kuboost ile hata ile show. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay.
Ni sawa na yule ngamia. Ngamia ndio alileta kivituko kushinda hata watu wengi. Lakini ile ngamia haikupiki sana kushinda ya farasi.
Yeah, I see. So hapa lakini tunatazama kama ni njia ya ubunifu, najua na ubunifu ulikuwa wa hali ya juu na ndio maana ukawa unathubutu kufanya hivyo, sio?
Yeah. Ndio maana nakwambia mimi naangalia sana performance za watu wa nje wakitaka kuperform wanafanya vitu gani.
Yeah.
Kwa mfano kuna nyingine ile ambayo nilitoa bati pale Diamond. Diamond kutoa bati ni kitu kigumu sana. Sasa ndio ile inaitwa mzee wa winchi, sijui mzee wa nini ile. Sasa ile ni mzee wa kijiko nilikaa juu.
Mzee wa kijiko.
Mzee wa kijiko achana nayo. Kuna mzee wa winchi ambayo ile winchi crane inakaa nje kule. Alafu limekipitisha kile kibanda kile katikati.
Ah. Okay.
Kinakushusha hivi taratibu ile crane. Umeona?
Ah, okay, sawa, matukio mawili tofauti ya.
Sasa matukio mawili hiyo ndio ilikuwa hii albamu ya Ukubwa Jiwe.
Ukubwa jiwe, okay.
Sasa wakati niko juu kule, yani kwanza unafikiria kwanza, hizi hela hizi tunazitafuta kwa ugumu. Huku sasa ikisema hii kamba iachie, maana Dar es Salaam yote unaiona iko hivi.
Itakuwa
Sasa hapa, yani hapa ilipofika muda sasa, haya watu wengine wako nje wanawasiliana kwa call sasa. Haya shusha hapo, pitisha hivi. Ndio umeteremshwa, umefika unashukuru da, sasa alhamdulillah. Hapa kule ule.
Kwa mfano kama hiyo that was very expensive ilikuwa nani.
Yeah. Kukodisha ile crane. Kwa sababu ile inakodishwa kwa masaa mawili tunalipia karibu 200,000 300,000.
Okay.
Kila masaa baada ya masaa mawili. Sasa limekaa pale kuanzia saa 2, saa 1, si saa ngapi huko juu kule. Ibidi sasa mpaka saa 6 ile performance inaanza liko pale.
Lile lipo. Kwa hiyo iliwagharimu pesa nyingi.
Lakini sasa kwa sababu ni show ambayo inahitajika watu usaini nayo contract. Unajua unapofanya uzinduzi mzuri ndipo unasaini contract na washabiki wako.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Unaongeza wengine labda wakudisi hawezi kukosekana. Lazima watakuwepo wawili watatu.
Yeah. Of course, yeah. Kwa kukuchallenge tunasema.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Wakuchallenge vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima useme kwamba hii sio gharama.
Okay.
Hii ni kitu ambacho kipo ndani yake na kimeleta impact katika kitu chetu. Mamangu alikuwa anasumbuliwa na macho. Marehemu mamangu alikuwa anasumbuliwa na macho kipindi hiko.
Okay. Okay.
Communication zikawa wakati ule ndio bado hazijakuwa zile, lakini kuna mtu akanigusia, bana, mzee wako mamako huku macho anamsumbua, alafu kuna kakaangu fulani yeye alizamia sehemu Hakuonekana kama miaka 5 hivi fulani hivi.
Okay. Okay.
Sasa ikawa inamsumbua sana yule mamangu kwa sababu ni kakaangu wa pili kuzaliwa.
Okay.
Mpaka sasa hivi yuko Msumbiji huko anaangalia angalia mambo ya madini, lakini ana miaka karibu 20, lakini yeye aliondoka, amejichimbia, lakini baadaye akaja akarudi, lakini alirudi kipindi ambacho tayari mimi nishawazika wazee wote.
Kajichimbia huko. Duf, pole sana pia.
Umeona? Akapeleka kipande cha gazeti huko machimboni. Wakati huo ndio nilitoka kwenye gazeti ndio namalizia kumzika mzee. Akaambia wewe si unasema ndugu yako Choki? Huyu mbona yuko hapa anasema ana msiba wa babake.
Da.
Umeona? Msiba mwanae alikuwa hana taarifa.
Noma sana.
Msiba mimi nimezika mimi.
Mwana yeye duf, sio mchezo.
Bwana mtoto wake. Umeona? Msiba mamangu hana taarifa. Msiba mzee ndio anapelekewa kipande cha gazeti. Anaambiwa sasa, akaangalia akasema da, ase.
I say.
Akikabisa sasa atafute nauli, hajafanikiwa hapa, atafute nauli aje huko Msumbiji, aje ili ahakikishe kweli vitu vipo.
Yeah.
Ndio ananikuta mimi niko ndio niko natwanga leo.
Yeah. Ushaingia kwenye game, ushakuwa tayari jina kubwa.
Sasa kipindi kile sasa mimi ikabidi nirudi niwe karibu na wazee.
Okay.
Nikasema mimi nimekaa sana huko, ngoja nirudi kwanza niwe nazo. Sasa kipindi ambacho mimi niko kule kuna vijana niliwaita, baadhi ya vijana, lakini kama mmoja wapo akiwa Robert Hege.
Okay. Robert Hege huyo. Okay.
Nilipomwita yule Robert, yeye hakukaa sana akarudi.
Okay.
Wakati huo yeye sasa alikuwa ameimba imba zile nyimbo za ile albamu ya Kisa cha Mpemba.
Yeah.
Walivyoizindua yeye alikuwa hayupo.
Maarufu sana ile.
Yeye alikuwa hayupo sasa wakati wanaizindua, yuko Kenya.
Yeah. Yeah. Okay.
Alivyorudi akaendelea na twanga yake kama kawaida. Sasa kule aliona ule uwezo wangu. Umeona? Sasa mwaka ile Disemba 99 Disemba mimi ndo nikarudi kipindi cha Christmas. Mimi niko ndani ya gari narudi zangu, nisema bana, wewe ni zangu home, nikatulie zangu, niangalie mambo mengine yanavyoendelea.
Okay.
Basi kufika hapa, jamaa siku hiyo naenda kutembea sasa Mango. Ananiona, bana vipi? Bana njoo bana, panda kidogo uimbe hapo. Nikapanda nikaimba, watu kuimba ile watu wakastuka. Ile stage ikastuka.
Watu wakaona fundi gani tena kaingia huyu?
Nani nani huyu?
Kumbe umealikwa tu hapo.
Fulani. Wakati huo na Banza yupo. Bana fulani huyu, wengine wananifahamu.
Okay.
Wengine sasa hawanifahamu. Basi nimekaa kama siku mbili tatu nafuatwa nyumbani. Bana twende bana kaongeze nguvu bana.
Okay.
Wewe si umerudi kabisa. Nenda kaongeze nguvu hivi na hivi na hivi.
I say safi.
Nikamwambia hamna shida. Maana mimi mwenyewe niko nimeamua kwanza nitulie, niangalie mambo mengine, lakini kama ameniambia hivyo haina tatizo.
Okay.
Tukenda wakati mara kwanza naingia mazoezini na Banza yupo, ndio tukatengeneza nyimbo inaitwa Ngurumapo Simba ile.
Maunguruma Simba. Dubwana lile.
Bwana.
Classic kabisa ile.
Sasa ile Ngurumapo Simba tulikuwa wote. Mimi Banza nini nini, watu wakisikia Banza anaimba kivipi?
Yeah.
Ally Choki nambari 1, ndio yani kitu kama iko.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tumetengeneza ile nyimbo za yani, yeye ana madhumuni kutengeneza albamu ya pili ya Twanga Pepeta. Sasa ndio bahati nzuri na yeye inamjia dili la Toti kwamba aende kwenye kampeni kipindi kile mwaka 2000.
Ah, okay. Okay.
Sasa alipotoka pale kwenda kwenye kampeni na tushatengeneza wimbo ule kabisa, sasa ule ulikuwa ndio ushike albamu, tukaustopisha.
Okay.
Tukakaa sasa siku hiyo bwana Banza kaondoka, tunafanyaje? Nikamwambia mimi nina nyimbo Jirani.
Jirani.
Umeona ndio nikaitengeneza Jirani.
Yeah.
Na ile Ngurumapo Simba ikawa mule, ndio album tukaita Jirani. Baada yani yeye alivyoondoka lakini Ngurumapo Simba utunzi wake Jirani na nyimbo zingine ma Lightness manini yakaendelea mule ndani.
Ah, baadaye kuwa ameshift, okay. Okay, okay.
Umeona? Kwa hiyo kama Lightness ile mimi niliikuta.
Okay.
Ilikuwa imetengenezwa Ngurumapo Simba na Lightness.
Okay.
Kwa hiyo kipande cha Lightness cha Banza ambacho alikuwa anaimba ndio nikaja nikakiimba mimi. Oh, sije Simba lina Arusha nikuone tena mama juu ya mapendo yangu kwako.
Ah. Eh.
Kile alikuwa anaimba Banza. Sasa alivyoondoka ndio kwenye recording nikarekodi mimi sasa.
Okay. Ndio watu wakawa wanahisi kama ni replacement.
Watu kama vile.
Okay. Kumbe okay.
Sasa kumbe tulikuwa wote. Umeona? Lakini yeye ikabidi atoke. Alipotoka kule sasa kwenda kule, mimi sasa ndio nikapachikwa mizigo. Sababu gani?
Kwa miaka 5 nimekaa Kenya, naimba nyimbo za Wenge, za Kofi, za kina Papa Wemba, za nani za nani.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa ni mwepesi sana wa kushika nyimbo yoyote ya mtu yoyote na kumcover ile sauti yake.
Kwa haraka.
Hata kama ni sauti, mimi huwa na cover mpaka sauti ya marehemu Mzee Gurumo, ukiimba unaweza kufikiria ndani kwamba kuna Mzee Gurumo yuko ndani.
Rest in peace, legend yule rafiki yangu. Yeah.
Kwa hiyo hata Mzee Gurumo mwenyewe siku moja alikuja akasema, "Ah, wewe kijana bana wewe. Wewe. Yaani wewe unaikopi sauti yangu vile vile kama mimi mwenyewe nipo.
Okay.
Wewe nakupa kabisa baraka zote uendelee nazo." Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile.
Sasa hivi bado unaweza ukaipiga sauti ya mzee Ngurumo? Hebu nipige kidogo.
Kwa mfano kama ile tulimba naye ile remix ya Umbea Una Posho. Umbea hauna posho, ndugu zangu nawaambia, mutakuja athirika, mukose pa kujificha. Ninasema hivyo kwa sababu yameshatokea, watu wanaendekeza umbea, wanashindwa hata.
Anamaliza hivyo na bezi. Anapiga hivyo na bezi lake kwa mwisho. Okay. I say, na safi sana bana. Ah, yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwamba ukishafanya kopi sana,
Yeah. Yeah.
mfano nilikuwa naimba kama labda nilikuta labda zile za Kofi, labda mtu anasema Kofi yuko ndani, au za kina Jibe zile, Jibe yuko ndani,
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Choki, tuambie kuhusiana na zile za hapa na pale sasa baina.
zile za hapa na pale. Sasa zile zilikuwa ni za kweli, kwa sababu kuna show moja tulifanya pamoja, kwa sababu kipindi kile kulikuwa na sehemu moja hivyo wanapambanisha watu kwenye radio.
Okay. Kwenye radio. Okay, yeah, nafahamu hicho kipindi cha radio.
Alafu baadaye ikaja lakini baadaye ikaja sasa wakasema watu, yani wapenzi wakasema tunataka tuwaone live nani zaidi kati ya huyu na huyu.
Live, yeah.
Umeelewa bana?
Mzee Banza na Mzee Choki hapo, hatari.
Sasa pale haizungumziwi Toti na Twanga, nazungumziwa Banza na Choki.
Watu wawili. Yeah, ndio kwa sababu ndo face of the bands, yeah.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo ilipofanyika kile kitu pale, vijana kipindi kile, vijana kwanza ilishona ile. Pakawa padogo hapatoshi. Sasa na ile show tuliyoifanya tulijua kwamba mimi, unajua mimi huwa mara nyingi nakuwa na experience ya performance hizi za nje nyingi. Mimi naangalia sana performance za nje, kwamba mtu anafanya nini, mtu akitaka kupiga bao fulani anaingia vipi, anafanya nini.
Yeah. Anaingia vipi? Yeah.
Ndio mwanzo nilianzaga pale ile kubebwa kwenye kiti ile kama mfalme na huku na ngao na nini.
Kite.
Sasa yeye akawa amekuja kawaida tu. Kwa hiyo hakushtua watu, yani hakushtua watu kwamba watu wanaingia vipi. Mimi nikachukua bouncer wangu nikaweka, wakavaa viti kile, mimi nikawa juu pale na nimepigwa nini, mfalme anaingia.
Okay. Mfalme anaingia.
Sasa pale akashtuka kile kitu, ni watu wakashtuka, hey, jamaa mbona jamaa kapania hivi?
Mzee kaparia hivi.
Matokeo yake sasa akaja binadamu unajua tena anapokuwa amepanic jambo lolote linaweza likatokea na akatamka kitu watu wakaona jamaa kumbe kashindwa.
Yeah. Ikatokea.
Umeona? Kwa hiyo alitamka neno ambalo likawa sio zuri, akaonekana ameshindwa.
Yeah.
Na mimi sikuongea kitu baada ile show.
Okay.
Na kwa mimi nakuaga na kitu kimoja, nikishafanya kitu fulani cha kusaini na washabiki. Unajua mimi nikifanya labda uzinduzi au nini, ndio maana ukuta ile farasi sijui nini sijui nini, umeona, naingia na vitu tofauti tofauti, afu kama wiki moja hivi siongei kitu chochote.
Yeah.
Huwa nasikilizia upepo, baadaye ndo nitaongea.
Unasikilizia upepo kwa. Okay.
Kwa hiyo ukiwa na experience ya vitu fulani unavyoviangalia, unakuwa yani unajua kabisa kwamba mimi hapa nikifanya kitu fulani nitapiga bao kwa aina fulani.
Okay.
Basi ndio kilichotokea sasa. Sasa kile kitu washabiki sasa wale ndio wakawa wanapambana sasa kwenye vijiwe kama vile unavyoona Simba na Yanga.
Kama Simba na Yanga.
Yeah.
Ile rival ilikaa kwa muda sana yani.
Yeah. Yeah.
Ilikaa kwa muda kweli kweli.
Yes.
Sasa manake mashabiki wanaanza kutoana macho. Nyinyi wenyewe yani mpaka mlifikia hatua fulani sasa ikawa maneno na nini. But you were friends before.
Yeah, baadaye ikaja ikafika hatua tukawa tunatafutana haswa. Yaani tukawa tunatafuta kama yani serious kabisa.
Kabisa ni kila manoma mtani.
Yaani tena hata washabiki wakawa wanatafutana haswa. Washabiki wa Twanga na washabiki wa Toti.
That was too bad yani.
Lakini baadaye tukakaa tukaona ya nini? Maisha ni maisha yanaendelea tu.
Lakini wale viongozi wa bendi wale hawakuwa nyuma ya, let's say kwa mfano viongozi wale wa Twanga na Jibu. Because sasa nyinyi ndo face, nyinyi ndo sura,
Sasa viongozi sasa wao si wanatengeneza hela.
watengeneza hela. Yeah.
Yaani sasa na wewe unapigana ngumi. Alafu adui wako Mnabishana kwa maneno pale stejini, huku unamgonga ngumi, huku unamshinda nini.
Una promoter.
Promoter yeye anachojua ni kutengeneza mikataba tu ile ya hela nzuri, kwamba ukikutana bana Jabiri na Choki bana, pale wapenzi watakuja tu.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama vile ndio vinakuwa kwenye muziki sana sana.
Okay.
Haikufika hatua kubwa sana kama labda kina Tupac na kina Notorious. Umeona, vya kutumia na watu nini, au labda watu wengine, mfano Marekani.
Of course, yeah.
Ingekuwa Marekani hivyo vitu vinauzwa uzwa vile, kama ingekuwa na kuna uhuru ule kipindi kile, unajua lazima mtu mmoja angepata mushkeli.
Bunduki, yeah.
Lakini baadaye tulikuja tukakaa tukatengeneza mafahali watatu.
Yeah, baadaye mafahali watatu mkao, yeah.
Baadaye akatokea bosi marehemu mpaka njia, akatukalisha chini, tukavuta mpunga wetu, kila mtu akawa anafanya kazi kwa wakati wake, na tuko pamoja na tunaenda kupiga show pamoja.
Lakini amkuwa mna maindiana kuanzia hapo.
Hatukuwa tunamaindiana, umeona, kuanzia hapo.
All right. All right.
Lakini kipindi kile ukisikia nyimbo ya mtu fulani unaona kabisa kwanza na mimi bwana lazima nitafute title fulani ambayo itazidi, itakaa kwenye top 10 kwa kipindi fulani.
Yeah. Itaka, yeah.
Kwa sababu kipindi kile muziki wetu wa dance nao ulikuwa na top 10 yake, ulikuwa na kila kitu, unaona.
Yeah. Kwa kile kitu chake.
Kwa hiyo vile vitu sasa hivi vimeondoka, unakuta yani vina utofauti fulani, vina watu hawasikii zile kazi zetu.
Yeah.
Lakini tunatoa kazi kila siku.
Okay. Nataka kwanza wewe uniambie nafasi yake kwako wewe. Nikisikiliza kuna comparison ya sauti. Umeona eh?
Yeah.
Of course kuna sauti moja ambayo ukiisikiliza hii sauti kwa wanaosikiza mziki ni nyembamba, lakini inakwenda juu sana, ambayo wewe unafanya, huyu mzee wetu ndo noma.
Yeah. Inakwenda juu sana. Yeah. Ndio noma sana.
Alafu kuna kitu kimoja wa watu wengi sana, huwa watu wengi walikuwa hawanielewi sana, nilikuwa naambia kabisa nikimsikiliza R. Kelly, R. Kelly anayo sauti nyembamba katika uimbaji wake anayo ambayo inakwenda juu pia.
Ndio.
Nikawa nasema nikimsikiliza Kells namuona kabisa Papa Wemba.
Papa Wemba.
Laiti kama pengine tungesema kuwa laiti kama labda R. Kelly angetangulia kuzaliwa, angetangulia muziki, tungesema Papa Wemba amemwiga R. Kelly.
Amefanya kopi.
Lakini huyu mzee tayari yani hiyo sauti anapiga, na sauti hiyo Tanzania anayo Ally Choki.
Kabisa.
Ushaelewa?
Kabisa.
So hebu niambie kwanza kwenye comparison, hii sauti ilikuja tu ama ni ulikuwa unamwangalia yeye kama role model, ama yani kuna kitu ndo nakitaka hapa?
Yeah, sana sana yeye ni role model. Yaani mimi niko napenda sana nyimbo zake.
Role model kabisa eh? Kwa nimepatia kuoanisha story.
Na nilikuwa nimepatia kabisa kuoanisha.
Okay, sawa.
Alafu ukichukulia achana na Papa Wemba. Papa Wemba ana vizazi vyake ambavyo vimemfuata.
Okay.
Ukiondoa sisi kuna kina Jibe.
Yeah. Ehe.
Maana Jibe naye alikuwa na ni role model wake, yani mpaka kuna kipindi Jibe wakati anafanya show Paris alimuita Papa Wemba.
Mpiana huyo. Yeah. Eh.
Papa Wemba akambariki akamwambia kwamba wewe ndio kijana ambaye nakuachia mikoba yangu.
Wacha bwana. Okay.
Kabisa. Yaani hiyo ni live ipo, ukiangalia kwenye nani, yeah.
I didn't know about Jibe kuhusiana na hilo, ndo umenifungua hapa pia.
Ukiangalia wengi walienda kupiga show Paris, akazungumzia hilo neno kwa sababu yeye alikuja akapanda pale. Na ukiangalia kingine ni kwamba wanamuziki wengi Kongo walikuwa wanapenda kuimba kama vile waimbe kama Papa Wemba. Mfano Manda, nilikwambia Manda yule ambaye ameimba kwenye hiyo Kalaibwinge.
Okay. Kala Ibwenge.
Yaani yeye ndio alikuwa anampenda sana kushinda watu wengine. Yule aliimba ile
Yeah. Sauti hizo hizo.
zile sauti zile. Yaani wengi sana walikuwa wanapenda kuchukua ile material yake.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa ni kitu ambacho sometime anakifanya kama live na sometime anakifanya kama studio artificial.
Artificial, okay.
Umeona? Yaani akiingia studio, unajua unaweza kana ukawa studio ukaimba kitu kikawa juu. Mfano mdogo, chukulia labda Lucky Dube.
Lucky Dube, yeah.
Lucky Dube kwenye wimbo wa nani ule wa Remember Me.
You remember me?
Alipanda kile kitu.
Yeah,
Kile kitu ni artificial.
Yeah.
Watu wakawa iko yenyewe ni artificial, lakini sasa watu wengine kwenye ukumbi mtu anashindwa kufika pale ambapo Lucky Dube alifanya, kumbe mwenzake alirelax tu na alikifanya kama vile kama vile ana enjoy, lakini ndio kikashika.
Ah, ile ya Lucky haikuwa yenyewe ile. Okay. Ali relax, okay. Yeah. Okay.
Watu wakawa wanapenda ile sehemu tu anavyopanda ile watu zile chorus zinavyoimba na yeye anavyodakia na ile manjonjo yake.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama vile Papa Wemba nawe alikuwa navyo muda mrefu, alivigundua akawa analifanya kwa sababu yeye sana sana Ukiangalia hata hii album ambayo umeizungumzia mwisho, umeona Emotion.
Yeah, Emotion.
Emotion alifanya kitu ambacho yeye hakutegemea kama kingeuza zaidi ya watu, zaidi ya album zake zingine.
Yeah. Kopi 100,000 awali zile za kwa.
Kwa sababu alifanya kama vile yani ana enjoy tu, yani kwamba ngoja nitengeneze nyimbo fulani ambazo nimerelax hivi, umeona?
Okay.
Album nzima ile alitengeneza kitu ambacho ni kama vile anakifanya hakina haraka, lakini ndio watu wakakipenda sana kushinda vitu vingine.
All right.
Yeah.
Okay. Sawa. Hapo nimekupata kabisa hapo, na kuhusiana na hilo pia umeweza umenifungua vizuri sana.
Na ukiangalia story ya Papa Wemba kama vile wewe ulivyoichukulia, ndio maana nakwambia nimeipenda kwa sababu ukiangalia hata kuna ile movie yake moja aliitoa ambayo anatoka kwao anakuja anapokelewa na kina Pepe Kalle.
Yeah.
Ndio aliimba ile wimbo La Vie. Umeona ile La Vie.
Yeah.
Kama vile fundi viatu hivi umeona.
Yeah.
Alafu Papa Wemba nani Pepe Kalle anakuja na kundi lake, alafu anamkuta jamaa fundi viatu, alafu anaimba kushinda watu wengine, akaamua kumchukua na kwenda kumpeleka sehemu kama vile anamchukua ndio anaenda kuwa mwanamuziki wake sasa Pepe Kalle.
Okay.
Umeona? Yaani ile ni true story ambayo yeye alitoka kwao kijijini na akaja mjini mpaka anakuja kusurvive mpaka anakuja watu wanakuja kumchukua.
Okay.
Ai bana, jamaa kweli. Unajua katika mziki bwana, nikwambie kitu kimoja Jabiri, ni kwamba watu wana hustle sana.
Wana hustle kweli, kweli.
Ni tofauti na sasa hivi mtu unamkuta anaenda studio tu na laki mbili yake, anatoa singeli au anatoa bongo flavor, alafu inakuja nyinyi mnampiga tafu, alafu yeye anaona kwamba sasa mimi ndio babu kubwa.
Ndio babu kubwa.
Lakini kumbe sio hivyo.
Yeah.
Wanamuziki wengi wana hustle, wanaangalia.
Wana hustle sana.
Mwingine zamani ukikuta mtu anatoka Kimara kwa mguu anakuja studio Kinondoni, pale labda kwa Mika Mwamba, alafu hapati, yani haingii hata kwanza haingii hata ndani ya studio haingii.
Yeah.
Anaishia nje tu na anaongea na Mika Mwamba, basi anaambia kona rudi wiki ijayo.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama vile sisi ndio vilitukuta, na ndio maana unakuta faida ya mziki unaiona baadaye kwa sababu ulisha hustle.
Okay.
Hadi nani ndio walivyopanga hivyo.
Wao wenyewe walipanga hivyo. Okay.
Walipanga hivyo, yani kwamba ni chombeze kitu fulani.
Okay. Yeah.
Basi na mimi nikawakubalia, kama vile Sister P nilivyomkubalia na wengine wengi. Unajua nilifanya kazi na watu wengi sana. Mfano kama Chidi Benz nilifanya naye.
Okay. Chidi Benz, yeah, sure kabisa.
Kuna mfano kama hizi za juzi juzi nimekwambia hapa Cholo Bright nimefanya naye.
Cholo Brighter, Nikki Mbishi.
Wimbo Nikki Mbishi nimefanya naye, Baba Malcolm. Baba Malcolm na mimi Mama Malcolm, Unju, Baba Malcolm, Baba Malcolm, Unju.
Yeah.
Yaani Unju na wewe. Yeye Baba Malcolm na mimi ni mtoto wangu anaitwa Malcolm. Kwa hiyo unajumlisha Baba Malcolm na Baba Malcolm.
Okay. Now na mtoto na Malcolm, okay. Okay.
Unju. Kwa hiyo nikafanya naye. Nashukuru kwa sababu watu wengi sana wanajua jinsi gani mimi napenda. Kwanza mimi shabiki sana wa hip hop. Sana.
Sana?
Sana ni sana.
Okay.
Tena hip hop zile zenyewe.
Kwa sababu tunafahamu kuwa Choki alikuwa yuko ni rafiki kabisa wa Bongo Flava, lakini hatukuwa tunajua deep zaidi.
Sasa sio Bongo Flava. Mimi ni rafiki sana wa hip hop.
Wa hip hop, eh?
Sana, sana.
Okay.
Mimi nasikiliza hip hop ngumu, zile ngumu zenyewe.
Ngumu.
Nawasikiliza kina IST kule sijui kina Mr.
Ice-T, watch up.
T, kina Rakim nawasikiliza.
I see, okay. Bana, Rakim pia, okay.
Mimi nawasikiliza watu wengi sana ambao kina Notorious hao.
Okay. Umetufungua bwana Notorious B.I.G.
Yaani mimi wa message zangu nyingi, mimi na imani mtu wa hip hop akitoa message inakaa sana na inakuwa ni ya muda mrefu. Kama vile anaweza akatoa ya mfano message ya miaka 10 inayokuja akaitoa leo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi na imani kabisa nyimbo zangu nyingi nasikiliza sana kwenye hip hop. Natoa sana kwenye hip hop.
Of course, yeah,
Kwa hiyo
tuna vitu vingi hapa ambavyo tulikuwa tumeviweka, lakini ndo
ukiangalia kama kuna wimbo niliutengeneza nilitumia neno la Tupac, All Eyes on Me, na mimi nikaweka kwenye nyimbo yangu All Eyes on Me.
All Eyes on Me.
Kwa hiyo kitu kama kile kinasaidia.
Okay. Okay.
Ukiangalia mfano password, unakuta mtu ana neno kule linaitwa password. Kwa hiyo na mimi naangalia vitu fulani. Napenda sana kuwasikiliza watu.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Ndio maana hata wakati wako wa bifu yako lile na mzee Banzo ukawa unaipiga kinyamwezi nyamwezi sana.
Yeah.
Ndio maana hata ukiandikaga vitu vyako vya watu wa nani, watu wa Kimarekani wa hip hop wanafuatilia sana.
Shukrani sana.
Wanakana angalia nasema hapa kweli unapenda sana kumchallenge nani Mwarabu nani?
DJ Khaled, Manga Kula Kula.
Mzee Kula Kula.
Sawa sawa. So bana, muda wetu unakwisha. Kuna bana wazee, naona kuna haja ya kumuita Ally Choki kwenye part 2, si ndio?
Hiyo tutairudia.
Lazima arudi. By the way, tunamalizia kwa leo hapa kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo kama yalikuwa yakitokea. So.